Tawanya watu waende wakatafute riziki zao, hii jioni inakwenda, hawajakula hawa watu. Yesu akawaambia kina Petro, wapeni nyie vitu au wapeni nyie chakula. Unaukumbuka muujiza? Biblia ikasema, Yesu akasema, akawaambia tu kirahisi, wapeni nyie chakula. Wakasema, Bwana mkubwa, hapa tuna mikate mingapi? Sijui mitano na samaki sijui wawili. Sasa watu tunawagawaje hawa? Yesu akasema, leteni kwangu. Unajua kuna kitu, una nini kwenye mikono yako? Una nguvu ya kuongeza ulicho nacho. Shida sio kuangalia ukubwa, shida ni kuanza na kile kidogo ulicho nacho. Shida ni kuanzia hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Unaweza kuwa bilionea hapo hapo ulipo, bila kuangalia nani ana nini, bila kuangalia nini kina nini. Hapo hapo ulipo unaweza kuwa bilionea. Kama unaweza kulipa hela ya riba ukatimiza, maana yake una akili. Unashindwaje kuweka za kwako? Ni kuna namna tu huwezi kubalansi mambo yako, huwezi kuyaweka mambo yako yakakaa vizuri. Na tunasema hata wale mataifa makubwa yanayoendelea, tukiangalia wale wana zana za kisasa, wana mambo mengi, wanashinda kutwa kwenye shughuli zao. Sisi tuna masaa mengi ya michezo kuliko masaa mengi ya kazi. Wenzetu wana masaa mengi ya kazi kuliko masaa mengi ya michezo. Sisi tuna masaa mengi ya mapenzi kuliko masaa mengi ya nafasi ya kufanya kazi. Ndivyo ilivyo. Mataifa ya kimaskini wana mapenzi mengi kuliko kufanya kazi, na hatujui muda, hatujui kuheshimu muda wala wakati. Kwani mimi nasema uongo? Hata hapo tangalia utaona watu kwenye love story tu. Kila mtu anakaa TV. Kila mtu hana, yani kuna mtu bora ashinde nyumbani anaangalia TV na season. Wenye ma season wenyewe wako kwenye kazi. Wewe umekaa kwenye ma season siku nzima. Alafu unasema Mungu amekulaani. Unaangalia watu wengine, bora yeye ana mshahara. Ana mshahara, mshahara unakuja bure. Ukianza kikazi ukipata tu hasara ndogo hutaki, umeacha. Unazila shughuli zako, hakuna unachokithamini. Unathamini vya watu wengine tu. Wako wadada hapa wamelenga hata pa kuolewa. Mwisho wameolewa na manyigu, wengine wameolewa na mbwa, wengine wameolewa na paka. Hawana raha. Kila kitu kibaya. Nani alikwambia vitu vinakuja? Vitu vinatengenezwa, kila kitu kinaanzishwa. Ndio tunasema Mungu aliyaruhusu matatizo kwa sababu aliamini tuna nguvu ya kuyatatua. Tukikaa chini tukatulia, tukianzia pale tulipo, tunaweza kupiga hatua. Na tunaweza kuwa watu ambao wana nguvu ya kufanya kitu. Yesu akaichukua ile mikate mitano na samaki wawili, akaibariki, akamwambia tu Mungu nakushukuru, tupe chakula. Na mala watu wakala, na mala vikabaki vikapu vingapi? 12. Ili muujiza unauweza kwako. Kwenye habari ya nafasi ya kuchoma kwako vitumbua, unaweza ukamili, unaweza kujenga gorofa. Nasema hii ndoto. Niajiliwe ndio nijenge. Lakini kwa habari, yani unaamini mtu mwingine anaweza kukupa fedha kuliko wewe. Sio kweli. Kanisa lazima tujue, kanisa kihistoria, kanisa sio maskini. Kanisa ni watu matajiri. Kihistoria. Kanisa sio vitu, sio ombaomba kama ulivyo. Sio ombaomba kanisa. Hata siku moja huwezi kukuta kanisa linaomba. Kanisa sio ombaomba, kanisa ni msaada. Na tunahitaji kuwaona watu ambao wamebarikiwa wanakuwa na matokeo kwenye kila kitu walichonacho. Kwani Yakobo alipoondoka pale nyumbani alikuwa na nini? Alikuwa na baraka tu. Alikuwa na nini pale nyumbani? Hakuwa hata na kizibo cha bomboni. Alikuwa hana yule baba. Hata kizibo cha bomboni alikuwa hana. Umezaliwa mtupu, unaanza kutafuta. Tutalaumiana ndani kwenye mambo mengi mengi, lakini inawezekana sababu ni sisi tumeshindwa kuangalia namna tulivyo. Wengine wanalaumu kuzaa matoto. So, matoto si ulioa? Hivi watoto wanahusiana nini na maisha yako? Hii ni hali yako mwenyewe. Piga hesabu, unafanya kazi masaa mangapi? Unaishi masaa mangapi? Mimi naangalia hata kanisa mku nashangaa kuna watu wanashinda kwenye season. Yaani mtu anashinda kwenye season, yanaona ngoja niangalie ilivyomalizia. Hivi yale mapenzi yanakusaidia nini wewe? Mapenzi wewe na hela. Kila kitu kina sababu kwenye nafasi zetu. Kuna mtu ni maskini, yani ukiangalia uwezo wa kukusanya fedha hana. Mizunguko yake ya fedha ni midogo, kaenda kutafuta Azam, naye analipia 30 kwa mwezi. Sasa sisi ungeiweka kufanya mambo yako mengine. Kuna mambo ambayo lazima upige hesabu. Kibinadamu unaweza ukaangalia vitu, ukawa unajilaumu tu, unawapa watu 300,000 karibia na 60 kwa wiki, kwa mwaka. Alafu unaingiza nini? Haya, sawa. Hao ambao wanakufundisha sijui kina nani, sijui unaenda kuangalia kina John Cena, sijui kina nani, unaenda, yaani wewe unaenda kuchukua, unawapelekea watu hela. Na ukiangalia uwezo wako wa kukusanya fedha hauna. Unaokota hela hapa, sijui umekuwa mvuta sigara, sijui ni mlevi. Umeokota hela barabarani, badala ukanunue chakula, umeenda kunywa pombe tena. Hii ni hasara.
Unajua tunaweza tukawa tunamlaumu Mungu. Kuna wakati unamuuliza Mungu, kanisa wanalaumu hujawabariki, anasema sijawabarikije? Uma kuna mtu mgonjwa? Hamna. Kuna watu wanaumwa umo? Hamna. Hivi umeshawahi kuona kuna mtu yote niombaomba? Hamna. Sasa sijawabariki wapi? Tuna tamaa. Kinachotuumiza kwenye maisha tulionayo sisi ni tamaa. Unaelewa eh? Yaani kuna jinsi na wewe unatamani ndani ya nyumba yako kuwe kuna TV tena flati kubwa inchi 48 au 50. Unanielewa? Kuwe kuna masofa kama yatajileta tu kwamba sofa shuka. Unaelewa? Kuwe na masofa yale ya kuzunguka zunguka. Alafu ukae masaa 24 unacheki movie. Matokeo ya ajabu. Unacheki movie tu. Unajua ukiwa muombaji, wanasema ukiwa mkopaji, siku zote wewe ni maskini sana. Lakini mimi sikulaumu kwa sababu najua wewe sio maskini, ni mjinga sana. Kwenye eneo lako kuna kitu hakipo. Unajua ofisi za mikopo zinaweza zinaongezeka tu usiku na mchana, kwa sababu naamini majinga ni mengi kuliko yenye akili. Huu ni ukweli kabisa kwamba hatuwezi kuishi kwa kufikiri fedha ambayo wametengeneza watu wengine, tukashindwa kufikiri fedha tunayotengeneza sisi. Lazima tupige bajeti kama kanisa, tunatakiwa tufanye nini? Niliwaambia siku moja tunahitaji kujenga kanisa. Hatuwezi tukajenga kanisa hatuna fedha. Tunahitaji neema ya Mungu, lakini tunahitaji baraka za Mungu. Tunahitaji pia kuwa na bidii katika kila kitu. Mungu amekuumba kwa sababu unaishi kwa muda hapa. Unaiacha rekodi gani duniani? Tunakusoma wapi wewe? Maana tumeshasoma kina Daudi, tumemsoma Suleiman. Wewe unaweza kumsahau Suleiman? Huwezi hata ufanyeje. Hata ukijidai huna akili, ukimsoma baba unasema huyu jamani genius. Wewe sio genius. Sio genius wapi? Kuna kitu umekosa. Namna Mungu amekuumba, ametuumba kwenye ukamilifu jamani. Ni bora ungekuwa umeshawahi kuumwa hata mwaka umelazwa. Hujawahi. Huo ukiumwa ni homa, siku moja ya pili umepona. Hali ni ngumu. Ukiangalia kanisa unaona kuna hali ngumu sana inayokuja duniani. Haya maisha watu wanajilaumu kuzaa. Tutoto wenyewe tuwili, sijui tutatu, tunne, unalaumu kuzaa. Sasa kuzaa kuna uhusiano nini na mambo haya eti? Kuzaa, mataifa makubwa kama China, watu wana zaidi ya watu bilioni ngapi kule? Wale majamaa ni zaidi ya mara ngapi? Marekani wana watu milioni 300, nilivyosikia takwimu za majuzi juzi hapo. Milioni 300. Wanaingia kwa China mara 3.5. Angalia taifa la China lilivyo tajiri sasa hivi duniani. Kama kuna taifa unalisogelea lile taifa. Ndio wana watu wengi. Wewe una katoto kamoja tu ni maskini. Unalaumu watoto. Hebu jiangalie ulivyo, unalaumu watoto. Hapa kwa Afrika nchi ambayo ina watu wengi sana ni Nigeria. Twende tukaangalia Nigeria walivyo. Angalia kila kitu ambacho kinatoka Nigeria uangalie. Wale majamaa wana hit, wanapasua dunia wale. Wakitoa movie utaziona dunia nzima lazima zihiti. Wakiimba utasikia dunia nzima inasikia. Sikuna watu kule. Huna akili ndio maana unafikiri kuzaa ni dhambi. Huna. Lakini kuzaa ni sehemu ya nafasi ya maisha yako. Na inawezekana ukazaa genius kwa sababu wewe huna akili akakukomboa na kuzaa hutaki. Haya. Katoto ambako Mungu amekupa kanakuwa kimaskini. Unakaangalia unashindwa kununulia hata dawa. Hamna, Mungu amenipa watoto. Na nini? Watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Hatuwezi tukalaumu kwenye eneo. Kuna mtu ana mavijiti, si njiti, mavibeliti, si mapini, kila mmoja ameweka kujidhibiti mpaka umekuwa mzito. Hujavaa nguo, unajiona kama ni mzito. Umejidhibiti kwenye nafasi zako. Kisa unaogopa kuzaa. Sasa uliolewa vya nini? Si ungekaa mwenyewe? Sasa tuzungumze tu ukweli. Uliolewa vya nini sasa? Eti wewe ulioa vya nini wewe mkaka? Hutaki watoto, ulioa vya nini? Si ungekaa hivyo hivyo? Acha. Huu ni uvivu, hata sababu ni uvivu wa kufikiri, ni ujinga kwenye akili, ni ujinga. Wewe hata mbinguni unaenda mbingu ya nani? Huyu anatakiwa kwenda jehanamu, wote kamata choma moto. Hakuna pa kupeleka. Mtu ambaye hawezi kufikiri, hana uwezo wa kufanya kitu. Na ndio maana tumekaa ukikwambia twende Marekani unachekelea. Watu wenye akili hawakwenda kabisa mpaka wanakufa. Kwa sababu wanataka kutengeneza miji yao. Na lazima ufikiri kutengeneza mji wako. Huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenzako, mwenzako anapiga marumaru na nini, unaingia na viatu. Wakati kwako kuna vumbi. Kuna wakati vua viatu. Ni kweli kwamba kuna namna, lakini pia na wewe utengeneza nafasi yako. Tuone namna ambavyo inaweza ikawa. Una nini kwenye mikono yako? Huu muujiza Yesu aliufanya sio mmoja. Ukienda kwenye habari ya nafasi hii utapata majibu ya namna ambavyo Kristo alifanya. Sura ya 15 inazungumzia tena kisa hiki hiki cha watu 4,000 waliokula mikate miwili na samaki mmoja sijui.
Yesu alifanya, lakini hafanyi kama hamna. Unaelewa? Yaani tunaanzia chini tunapanda juu. Hatukuzaliwa navyo, ila tunaweza kuvitafuta tukavipata. Si tuna Mungu? Si tunaamini tumebarikiwa jamani? Si kila siku tunaombeana baraka huko. Tunaombeana baraka eh? Hilo haupingi. Ila sasa hautoki ulipo. Mimi sikwambii sio wewe tu. Yakobo alikuwa mtoto wa mama, anashinda jikoni. Alinunua urithi wa kwanza kwa chakula kwa kaka yake. Unakumbuka? Lakini pamoja na kwamba Esau alinyang'anywa urithi, Esau amekutana na Yakobo jangwani, wanakwenda kulakiana baada ya miaka karibia 18 hawajaonana. Yakobo anampelekea zawadi kaka yake, kaka yake anagoma. Pamoja alinyang'anywa baraka. Unaweza wewe? Humu kuna mtu akishafanywa tukio tu analaumu mwaka mzima. Jamaa alienda. Pamoja kwamba hakuonana ndugu yake, lakini ndugu yake anakutana naye pale, jamaa bado ni mfalme wa sehemu moja. Yaani Esau pamoja kwamba alinyang'anywa baraka, lakini alikuwa mfalme wa kijiji yule jamaa. Na fedha na mali na kila kitu alikuwa nacho. Anaonana ndugu yake anamlilia tu. Ndugu yangu tumepoteza siku nyingi, ni habari ya mambo ya mali tu. Yakobo anaenda na zawadi, anasema kaka, kwa siku nyingi nimeona nikuletee zawadi. Anamwambia hapana, baki nazo. Unaweza kukataa zawadi muda? Tuzungumze tu ukweli, unaweza kukataa zawadi? Kabla mtu hajakupa umeshaichukua. Ndio kawaida. Umeleta nini? Kuna mambo tu yanakuwepo kwenye nafasi zetu. Jamaa anagoma, eti sisi tunasema hakubarikiwa, aliambiwa atakula kwa kakake. Sasa hii namna ya kukataa baraka inaanzia wapi? Mambo unayoishi nayo sio sababu ya wewe kulaumu. Jinsi ulivyoona sio sababu ya wewe kulaumu. Ni kwamba haujaona unacho cha kufanya, unacho cha kukiongeza. Kafunge milango tena, usiazime vyombo vichache, uanze kumimina mafuta ulionayo. Mungu amekubariki. Kuna mtu akipata kazi na yeye ana mshahara labda laki au 90,000, naye anaajiri. Ah, jamani, naye anataka alipe mfanyakazi. Yaani kazi ambazo angeweza kuzifanya mwenyewe anaweka naye mtu. Hivi utaendelea kweli wewe? Si matatizo haya tunaleteana jamani. Una nini mbele za Bwana? Una nini? Waliobarikiwa wana nguvu. Walio nacho wanajua namna ya kutumia. Daniel alipewa hekima na ufahamu, akajua namna ya kutumia. Taifa lilimhitaji yeye. Ufahamu wa taifa la Babeli ulikuwa kupitia nafasi ya akili yake. Sio hilo tu, mwangalie Yusufu pamoja na kuuzwa anaingia kwa Potifa. Mara moja maisha ya Potifa yana change. Ana nini yule jamaa? Tuzungumze jamani ukweli. Turudi kwenye nafasi ya maisha ya kawaida tunayoishi sisi. Nasema uongo, humu hamna watu wanapokea 500,000, 700,000, milioni 2. Na nyie sisi tunaandamana kwamba mshahara hautoshi. Si sawa? Mshahara hata ukipewa milioni 10 kama huna akili, huna tu. Na kama hauna cha kufanyia, huna tu. Zaidi hapo utatamani kuongeza mali ambazo sio za kwako. Na siku zote mali ya udhalimu huwa inaisha. Haiwezi kukufanya ukakua. Kwanza ufikiri kwa nini Mungu amekuweka hapo. Lazima tufikiri. Kuna watu wanatembea kwa mwezi ukikufanyia calculation, ametumia 50,000 kila kitu. Unabaki unashangaa, huyu jamaa anawezaje kubalance hivi vitu kwenye nafasi hapa? Hamjakutana na familia, kuna mtu ana watoto 8, 9 na familia yake haijawahi kuomba chakula wala mavazi wala maji. Hatujawahi kukutana na vitu kama hivi eh? Vipo. Wazazi wetu wa nyuma walikuwa wanazaa sana. Eti, lakini walikuwa wanakuwa na kuku, wana bata, wana ng'ombe, wana mifugo mbalimbali, na kwao mahindi paka yanapecha vile vienge, unakumbuka vienge? Vienge paka vinavunjika msimu mzima hawaemei. Baba yako na mama yako wana mashamba yanakela huko mapolini. Umekaa mjini unaangalia season. Unanielewa eh? Umekaa town unaangalia season. Ah, sijui iliisheje. Ah, sijui itaendeleaje. Itaendeleaje wenzako wanaingiza hela? Kuna kitu, nani ambaye hajapewa urithi hapa ndani? Nani ambaye Mungu hajamwachia cha kufanya? Kila mtu anacho. Lakini kwa nini tunamlaumu Mungu? Tunamlaumu Mungu kwa sababu ya nini? Yaani tunakaaje mahali tunakuwa ombaomba kanisa? Tunakaaje mahali tunakuwa ombaomba waombaji? Eti tunakaaje kwenye nafasi hizi hapa? Tunaamini kwamba kuna watu ambao wanavyo kuliko sisi. Tunaamini kwamba kuna watu wanafanya vitu, unajua kuna vitu vingine vinaumiza eh? Yaani uende sehemu mtu aseme kaombe tu Bwana atakupa. Alafu akikupa kitu unachukua. Yaani anakudharaulisha mbele za Mungu, alafu bado akikupa kitu unachukua. Hicho ni cha kupiga teke kabisa.
Kuna namna inakuwa. Watu wanashangaa, ni kweli kuna namna watu hawaoni mabadiliko. Wanasema hao watu wanasali, wanasema wamebarikiwa, lakini mbona hatuoni mabadiliko? Hatuwezi kuwashawishi watu kuingia mbele za Bwana maana hatuna tulicho nacho. Na siku zote hutakiwi kushindana na watu, unatakiwa kushindana na maisha yako mwenyewe. Ukishaanza kushindana na maisha na watu, maana yake hautakuwa na akili. Utaanza kuangalia vitu vya watu. Nilikwambia siku ile, mtu ashindanaye na mtu anaongozwa, au mtu akijitafutia adui kwenye maisha yake anaongozwa na uwezo wa adui kwenye maisha yake. Mnaweza mkapangana majirani watupu, wote mnatoleana majicho. Nawaambia hamtakuja kupata, mtakuwa maskini mpaka mnakufa. Hamtapata kitu. Kwa sababu wote mnajiongoza wenyewe. Huyu akinunua kanyama, wewe kununua nyama ya nguruwe. Na hela ndio umepata hiyo 5,000 ambayo ungekula siku tatu. Sifa nyewe wapangaji si tumo. Mwenzako akichoma na wewe unaendelea kuchomwa. Ili ionekane yeye sasa sikachoma, wewe ushachomewa. Yaani wewe umemzidi kiwango kwenye nafasi yako. Alafu kesho ukale kwa jirani. Yaani kuna mambo kwenye nafasi yapo tu kawaida yapo. Wasema kidogo kidogo unaweza ukaongeza, bandu bandu umaliza gogo. Taratibu kila kitu kinaweza kikafika hatua. Yatambue makosa yako, unaishije? Usimlaumu Mungu. Hauna kitu cha kumlaumu Mungu hapo ulipo, huna sababu. Tuangalie tu kwa nafasi za kawaida. Mimi nazungumza kila siku. Mwanaume anamkaje saa 4 asubuhi nyumbani akiwa mzima na afya? Eti wali baba, unaamkaje saa 4 saa 5 asubuhi? Kabisa ndio toka na mswaki asubuhi saa 5. Wenzako wana kazi wameshafanya pameonekana. Wewe saa 5 eti kisa umeoa. Haya. Na ukitoka pale unaingia jikoni, unataka ule. Kikawaida mtu hatakiwi kula kama hajafanya kazi. Unatakiwa kula umefanya kazi, yani uonekane kuna kitu umeingiza ndio unakula. Maana kile unachokipunguza unatakiwa ukijaze. Haya ni mambo ambayo tayari hapo. Sasa bahati mbaya, mwanaume mvivu na mwanamke mvivu. Mwanamke anaamka saa 5, mwanaume anaamka saa 5, mwanamke saa 6. Ukiondoka kwenye mizunguko yako, tena mizunguko yako yenyewe unaenda kijiweni. Mpaka wakusontee madili. Unajua kuna madili ya kuitwa. Wewe mwanangu kimeamka huku kimeamka, basi ndio uamke na wewe. Kwa hiyo siku ikipita free utalaumu tu watu wengine na maisha ya watu wengine. Sitaki kukubaliana na wewe katika jambo hili, sitaki kukubaliana na wewe. Ila naamini Mungu anakuuliza una nini? Eti una uwezo wa kuongeza ulicho nacho. Kile ambacho unaamini unacho, unaweza kukiongeza, unaweza kukizalisha kikawa na sababu. Elisha alimwonea huruma yule mwanamke mjane, akaona namna yoyote ni kumsaidia. Kwa akili ya kawaida inatakiwa kusaidiwa. Biblia inasema Elisha alienda mahali akakuta kuna maji ya chumvi ambayo yalikuwa hayawahi kuzaa, hajawahi kuzaa wala kutengeneza kitu kizuri. Alienda na nini pale? Alienda na chumvi, akasema kuanzia leo Bwana ameyaponya maji haya na hayatazaa tena mapozo. Changamoto ni vitu vya kawaida kwenye maisha, vipo tu. Acha kulaumu. Wingi wa mambo ulionayo, acha kulaumu. We baba, we mama, we kaka, mtoto, sijui kijana. Mke wako anawekaje mavizuia ya mimba? Sasa nyie hivi nyie mnaoana kwa nia moja tu ya mapenzi au? Eti mfanye mapenzi tu basi, hamtaki matokeo. Yaani kuna mambo ambayo tayari sasa kama wewe baba unaona kabisa hutaki watoto, acha kufanya mapenzi. Acha ukae hivyo hivyo. Sasa jamani, eti mwanamke anaweza akajizaa mwenyewe, akajizalisha mwenyewe? Inawezekana? Kanisa tunaweza mwanamke awe peke yake hivyo hivyo, abebe mimba kwa uwezo wa Roho. Alibeba Mariamu, mtu mwingine hamna. Yaani kwenye historia hamna. Ukiona mimba imesababishwa. Maana yake lazima kuna matokeo. Mimi sitaki watoto. Ila mapenzi unataka. Sasa kazi ya mapenzi ni watoto. Unajua Mungu alisema nini kwenye ile nafasi? Eti alisema mkapendane. Alisema mkazae. Sawa? Nendeni mkafanye mapenzi, mfanyeje? Mzae, muongezeke. Sasa unaogopa nini? Kila ukifanya mapenzi kawaida ulikuwa unatakiwa uzae. Ni neema ya Mungu tu. Kila penzi mmoja unatakiwa uzae mtoto mmoja. Sasa hapa muujiza ulikuwa mkubwa. Sema Mungu wangu. Kuna watu wangekuwa na timu hapa. Sio timu tu, nchi. Lakini ni nini? Eti nini ni jamani? Tukiangalia kwenye nafasi zetu ni nini? Na Mungu ametupa akili, huwezi kuogopa changamoto hizi. Hivi ni vitu vipo tu kwenye maisha, vipo.
Vipo, kuna sehemu unakosea, kaa chini utulie, wala usimlaumu mwenzako. Nimekutana na kesi majuzi kati hapo ya mwanamke mmoja na mwanaume. Mwanaume anamlaumu mwanamke, hey, nikushikashika tu mimba, nikushikashika tu mimba, hey, tayari, hey, tayari. Yule mwanamke akasema, baba, kwani mimba najipachikia mwenyewe hata kama una akili wewe? Na yeye akamwambia, na wewe mwanaume, kwani huna akili? Takuzaba makofi. Na ninafahamu katika eneo la mapenzi wanaume ni wabishi kuliko wanawake. Mnakataa ama mkatai, ni kweli. Wanaume ni wabishi kwenye eneo la mapenzi kuliko eneo lingine. Baba, mimi sijisikii. Ah, ujisikii nini? Sio nyie. Wanaume ni wabishi, wanaongoza kwenye hili eneo. Baba, hizi siku ni ngumu, potelea mbali, zitakuwa laini. Sasa hili eneo limekuwaje kwenye nafasi yetu? Kwa sababu kuna wakati mwingine viko vitu vingine ambavyo lazima tupige hesabu. Kama kanisa tunahitaji nini? Mungu akikubariki ana hoja ya kukubariki katika kile kitu. Huwezi kuanza kumlaumu mwingine kwa sababu ya shida zako. Lazima uamini waliovipata wamevitengeneza. Mimi nalaumu kanisa, tukishakuwa na madeni, maana yake tutakuwa tunapigana kulipa madeni, hatupigani kutafuta uchumi wetu. Unaelewa? Kanisa tukishakuwa na sehemu tu ya madeni kama kanisa, maana yake tutapigana kuanza kulipa madeni tu. Kila ukipata kela inabidi ulipe deni. Hautapigana kujenga uchumi wako mpaka unakufa. Wewe ni mtu wa kulaaniwa wewe. Hautakuwa na neema ya baraka kwenye nafasi yako. Baraka ameshainyonya mwingine, maana katika riba yake amechukua. Ndio maana Biblia inasema msichukue riba, usitake fedha ya riba mahali popote usichukue. Nikiwaambia hapa wamama wa mikopo wanasema, hey, kaka, si amefanyaje? Kachukue mama. Kachukue. Lakini tunaweza kupiga hesabu za kawaida tu kwa nafasi ya vitu vidogo vidogo. Kuna watu wanakaa maeneo makubwa sana. Nyumbani pao pana maeneo hata ya kulima mboga mboga. Kuna majani mpaka uwanjani, na yeye ameenda kufanya kibarua, na yeye anampa kibarua kwa kupalia nyumba yake. Hivyo inawezekana. Tena pana kisima kikubwa ambacho hakikaukagi hata maji. Umeshindwa kutengeneza hata kupata hata mamiche machache ya ntole, ukupata hata vitole vya mboga. Si inawezekana jamani? Vinyanya chungu vile vidogo vidogo. Haya, unaweza ukajitengeneza hata vifungu vichache vichache vya Chinese ukawa unatengeneza. Mfumo unakwenda. Unaogopa nini? Kila kitu ununue, kisa huko mjini, umevamia mji wewe. Alafu nikwambie sasa, walio town, wale wanaojielewa wanataka waishi town, wanakaa vijijini na town. Wewe umekuja hapa unajidai mjanja, muda wote unasugua miguu na kupaka rangi. Wenzako wanaingia kwenye tope, wakitoka kwenye tope wanaingia town. Yaani maisha ya kawaida kabisa kwenye mifumo yao. Ah, mimi jembe lishanichosha. Sasa nitakuwa naemea tu. Una hela ya kuemea debe 15,000? Eh? Mwisho wa siku unakula ushibi. Maana inabidi uachie na cha kesho. Siko hapa. Hali ni ngumu. Sasa wanaudunda ni watu wenye vitu tu. Mtu ana gunia 10 za mahindi, ana wewe anadunda tu. Hana shida. Wewe muda wote ni kuangalia kilindo, tikisa ndoo muda wote, maana huna mahindi unataka kununua. Kuna watu unga wanaishi wakamwambia baba mahindi ameshasema, mahindi si yako ndani kwa kasageni. Kuna mtu zikibaki siku mbili moyo unadunda tiki. Bado unga wa siku mbili tu. Unafikiri ni vizuri eh? Unajielewa uko town. Uko town. Hautaki kurudi bush. Uko town. Lakini tunajiuliza maswali kwamba hali hii husababishwa na kitu. Na ndio maana Mungu anaichukia sana hali ya nafasi ya madeni. Hali ya nafasi ya mikopo, anaichukia sana mikopo ya riba kwa sababu inaleta hasara, haileti faida. Mtu anakupigia hesabu yeye mwenyewe kwenye nafasi yako, wewe kaa chini uangalie. Kwenye kile ambacho anakihesabu yeye, anategemea kukuona wewe ukifanya kitu. Mwaego, njoo tena wanainadi kabisa, njoo ukichukua milioni zako 2 unaingiza shambani, unakuwa unalipa kidogo kidogo. Wenyewe kwa nini usichukue ukaingiza shambani? Wamekaa kwenye maofisi, wao wanakaa kwenye maofisi wakasema njoo chukue uingize shambani. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, hatari ya mambo haya, mkopo hauna bahati mbaya. Si unanielewa eh? Mliokopa si tupo. Ukachukua ile fedha, mmeandikiana, ukafika sehemu ukakwapuliwa na mwizi. Wale hawahesabu hiyo. Hivi tunaelewana hapa? Ndio maana Biblia inasema huyu jamaa Mwenye nabii baada ya kuwa amechukua deni, huyu jamaa hakuangalia kufa, alitaka hela yake. Hivi mnanielewa vizuri kanisa? Hatuwezi kupiga hatua tukiwa tunawaza habari ya nafasi ya vitu kama hivi, hatuwezi. Makanisa tabaki ya kuchekwa tu duniani, watu wanacheka tu, wanawacheka watu. Wanasali, wanatumia muda wao vizuri. Tena mtu anayesali ni genius, ni brighter. Brighter. Yaani ni watu wenye uwezo wa juu.